OCS. OCS. I told you from the beginning, this is a jobless OCS. Unajua watu wengine walishangaa nilipowaambia this OCS is jobless. Sasa imekuja kuwa the reality. The OCS has no job. Yaani amekosa kazi mpaka amekosa uzima, amekosa uhai wake. Hey, OCS, mimi sina la kukuambia kubwa, ila ni kukuwishia rest in pain wherever you will go, rest in pain. By the way, watu wangu, kwanza amjambo, habari ya asubuhi. Mumeamkaje? Mumeshindaje? Kuna wenye wanalala saa hii, mumelalaje? Mimi nimeangalia haya mambo ya Senior Dev. Kwanza nimeshukuru Mungu sana kwa sababu ya kumpa Senior Dave hekima ambaye ameitumia mpaka sasa hivi. Now we can smile. Sasa tunaweza tukacheka. You know, tangu juzi, tangu the other day, Senior Dave wakienda kufurugwa ndani ya studio, Fred akiwa amefurugwa mpaka nikasema, ai Mungu wangu, kwani ile tabiu yenye ilienda kwa mlima ni kazi haikufanya ama kulifanyikaje? Kunaendaje? Mbona sielewi elewi mambo yenye yanaendelea? I was asking myself a lot of questions. Lakini sasa hivi hey, tabiu inafanya kazi. I thank God kwa yale yenye ninaona. By the way, na mtu asimuguse DCI Senior. Anybody ambaye anacheza na DCI Senior Dave, hey, hata ile kifo yenye utakufa, ile kifo yenye utakufa, hata wewe hautatamani. DCI Senior Dave, minyia huyo mtu chini, muminye kabisa, tandika yeye, make sure huyo jamaa amerest in peace. Maana huyo jamaa amesumbua sana. Na mimi that was my wish, absolutely. Hiyo ndio ilikuwa my wish na hiyo ndio ilikuwa mapenzi yangu. Yaani nilikuwa nafurahia nione huyu mtu akiwa amerest in peace. Hapo sasa ndio tumeelekea barabara ya kutupeleka, yaani tuseme sasa tunaelekea Kanani. Hey, watu wangu. Hapa sasa tunaelekea mahali pa kukula sasa vizuri. Mahali hakuna shida, hakuna kuori, kasi inaenda vizuri, Senior Dave hana panda suka za maisha kama hizi zenye tumeona of late. Mimi nilikwisha kuwaambia wale watu, the mission is not yet complete until these people die. Nikamwambia huyu the Jobless OCS lazima hafe. Jobless OCS akikufa, lazima huyu jamaa ambaye anaitwa Bravo, Bravo na yeye lazima hafe. There is no way Bravo, hata ukimpembeleza njia gani, Bravo will never ever change. Bravo hawezi kubadilika. Hata ukimchukua umfanye mtume, hata ukimchukua umfanye fata ama badiri ndani ya kanisa aishi hapo, ama umfalise nguo za fata kutoka juu mpaka chini, hata ukimchukua Meka eti hata angarau akageuka akawa mtu mzuri, hey, you are wasting your time bwana. Bravo will never change. Kile kitu ambacho Bravo anangojea ni kifo chake peke yake. That is the second person ambayo mimi ninasema akufe, Bravo. Another man, kuna jamaa ambaye anaitwa Charles, 1 kilometer man, mwenye anakimbia 1 kilometer within 5 minutes. Huyo mwanaume na yeye akufe. Halafu mtu wa mwisho, we have the OCPD ambaye sasa hivi kutoka kwa ile simu yenye Senior Dave aliepa nayo tutajua stori zake mingi. The OCPD. Tukishamalizana na hawa watu, I'm telling you the mission itakuwa so successful.
But first, Senior Dave, thank you kwa kuanzisha mashambulizi ambayo nilikuwa nataka na nimeyangojea for a long period of time. The OCS is no more. OCS, rest in pain. You don't rest in peace. Wewe rest in pain. Manake kile chenye umefanyia watu, yale maumivu ambayo umetembezea watu wa Mungu, you will suffer the whole of your life. The whole of your dead life. Ukiwa umekufa lakini bado unasikia uchungu. Umewahi ona kitu kama hiyo? Yaani mtu amekufa lakini bado anasikia uchungu. Unajua watu wengine wanaweza wakasema, Amanya, what are you talking about? Wacha nikuambie, kama ulisoma ile vitabu takatifu, kuna ile story ya yule jamaa ambaye alikuwa ni tajiri, na kuna ile story ya yule mtu ambaye ni maskini ambaye alikuwa anadharauliwa na yule tajiri. Alipokufa yule tajiri, alikuwa sehemu fulani anachomeka. Lakini yule maskini alipokufa, aliwekelewa kwa kifua cha Ibrahim, anaendelea kusikia raha. Hao watu wawili walikuwa tofauti. Mwingine anasikia raha akiwa amekufa, mwingine anachomeka, anasikia uchungu akiwa amechomeka. Mpaka yule tajiri anamwambia, anamwangalia yule maskini, anamwambia, jameni, mahali huko ni pazuri, njoo angalau uguse maji uniwekelee kwa ulimi. Yaani huyu jamani, kama ulimi ilikuwa inachomeka, inachomeka kutoka kwa ulimi inapeleka kwa matumbo. Hiyo ndio kifo chenye nataka Bravo pamoja na OCS na OCPD wakipitia. Kwanza especially hao watu wenye wako kwa serikali. Mtu amepata kazi, ameachiliwa, wewe ni OCPD, wewe ni OCS. Unaachana na kazi ya OCS, unaenda kufanya kazi ya ugaidi. Swali, akili yako inafanya kazi gani? Kazi ya ugaidi sasa, kuuza madawa za kulevya, bangi, heroin and everything, kuchinja watu, kuenda kuuza kidney zao. Hey, na ulaaniwe. Kwa hiyo unafikiri hata Mungu mwenyewe anaweza akaonea huruma watu kama hawa? Hawezi. Hawezi kabisa. Watu wangu, mimi hapa ni venye nimekuwa busy kidogo, sina mengi ya kuzungumza. Ila usikose kuwa hapa ndani ya Amanya Media ili uweze kuona next nitakapokuletea exactly an update from Senior Dave ya kile chenye OCS amefanyiwa. Usikose, maana nakuletea within a very short period of time. But hapa sasa ni kusherehekea na kupiga makofi na kusema wale ambao walikuwa wanataka kumumaliza Senior Dave wasaanza kumalizwa one by one, mmoja baada ya mwingine. Watu wangu, mbarikiwe, Mungu hawe nanyi. Tukutane on the next video. By the way, kama hujasubscribe kwenye Amanya Media, do so my friends. Na kama umesubscribe, Mungu akubariki na akuongezee. Na hata kama kuna yule mwenye hajasubscribe, wewe pia Mungu akubariki. Usikose wifi, usikose data. Tukutane on the next video. I love you people. Nawapenda sana. Bye bye.